Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Aya mwanzo ya Surat Al - Anbiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba linnasi hisabuhum, yani hisabuhum, yani hisabu yao. Annas, watu, hisabu ya watu. Iqtaraba linnasi hisabuhum, imewakaribia watu hesabu yao. Wahum, na ilhali wao, fi ghafla, na ilhali wao wamo katika mghafala. Tunasema ghafla, tutaelezea inshallah. Mu'ridun, wako katika mghafala, wanapinga, wanapuuza, wanageuza nyuso zao, hawataki kusikiliza. Na tumeelezea kwamba binadamu iktaraba linnasi hisabu, hisabu zao inakurubia, kwa sababu wanasema usemi huu Waarabu, wa kullu ma huwa atin qarib, kullu ma huwa atin qarib, chochote kile ambacho kinakuja basi kiko karibu. Taibu, ukaribu gani au mbali gani? Ikiwa hujui wakati gani utafika, nategemea dakika yote ile. Na ndio kwa maana mtu anapoondoka duniani akafa, ndio kiama chake kishasimama, hisabu yake imeshasimama. Iktaraba linnas hisabuhum, hisabu yao ni hisabu baina yako wewe na Mwenyezi Mungu atapokufungulia kitabu. Wa wudhia alkitabu fatara mujrimina yaumaidhin fatara mujrimina mushfiqina mimma fihi, wanaogopa kwa yale yalikuwa ndani yake. Wayaquluna ya wailatana, watasema ole wetu, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna kidogo wala kikubwa kilichoachwa, kimedawiniwa na kuandikwa na kuchambuliwa kila kitu. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote waliyofanya yamehudhurishwa mbele yake katika kitabu chake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu mtu. Kwa hivyo hisabu ishakuja na kila mmoja atapewa hisabu yake kwa mujibu wa amali zake alizozifanya. Iktaraba linasi hisabuhum, na hisabu haitakuwa nyepesi, haitakuwa nyepesi. Naam, atafurahi yule anayefurahi, atakayepewa kitabu chake mkono wa kulia, fayaqulu haum, tizameni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Kwa nini? Atasema sababu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na yaqini. Adhanna bimaana alyaqini hapa, nilikuwa na yaqini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo akaikuta kwa furaha na anamuonesha kila mmoja aone namna gani alipofaulu na kuingia peponi. Ama man utiya kitabu bishimali, atakayepewa mkono kushoto ole wake. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atatamani asingelipewa kitabu chake. Walam adri ma hisabia, wala natamani nisingelijua hesabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, anatamani kwa la kitu kimeshapita basi. Ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali yangu haijanisaidia kitu, pawa yangu, nguvu zangu zishateketea, zishaangamia, zabakia tu achukuliwa wakati wa motoni. Khudhu faghulluhu. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kwa hivyo iktaraba linnasi, wannasi hapa tumesema watu wote kwa hoja ya kwamba annas amma, kila mmoja.
Lakini hasa ilipokuwa inaambatana wa hum fi ghafla, kwa katika mghafala, wakasema wengi kwamba walioghafilika, waliopuuza, mu'ridhun, wakipuuza. Kwa hivyo nasi hapa makafiri, kwa sababu anasema nini maana ghafla? Kwanza, ghafla ni jambo ambalo kiko katika akili yako lakini kikaondoka, ukakiondosha, zahzahat ashei min balik au an balin, kitu katika conscious mind yako ukakiondoa. Ni wajibu kwamba mtu asikiwache kikaondoka kwa kupuuza, lihmal. Ghafla lazima kiwe mbele, na kitu muhimu alghafla ani din, kuwa na mghafla ya dini yako, ukapuuza, ukaingia katika ushirikina, ashirk, ukaingia katika kupinga hakuna dini, hakuna Mungu. Kwa hivyo hapa umetanguliza dunia starehe zake, ukawacha ni yale yalikuwa muhimu, kwa sababu akili yoyote mtu akitazama tu around him, akatazama kote, ataona kwamba nini, huu ulimwengu lazima yuko mtengezaji aliotengeneza. Yeyote yule akitizama hali ilivyo, namna gani universe ilivyokaa, kila kiumbe anachokiona mbele yake, atajua kwamba nini, kwamba yuko aliyetengeneza, naye ni mwenye uwezo mkubwa wa kukamilika. Alghafla ikiwa kapuuza dini yote kabisa akakataa, huyo basi ameingia katika ghafla kubwa sana, kukaa milele motoni. Kwa hivyo akaingia katika shirki na kufur. Lakini kuna ghafla mwingine anajua kwamba yuko Mungu, lakini ghafla yake an ahkam dini na sheria ya dini, ikawa anapuuza hapo chungu zima, anaingia katika madhambi, anazama. Ittakhadha ilahahu hawa, amejichukulia matamanio yake ikiwa ndo Mungu wake. Kwa hivyo binadamu anatakiwa siku zote awe anafikiria siku yake ya kifo. Pale ndio tupoona kwamba iktaraba linasi hisabuhum, pale ndio tupojua innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Almu'min lazima ione iko karibu. Almu'min kama alhadithi ilivyokuja, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, pepo iko karibu kwa mtu yoyote yule kuliko karibu zaidi kuliko nini, kuliko zile kanda za ndara zake, ni hali yake nali shiraki, zile kanda zile basi za viatu, si viko karibu naye, imemganda kwenye mguu vile, basi viko karibu. Wanaru mithlu dhalika, hata moto pia uko karibu hivyo. Kwa hivyo wale watu ambao taghafalu an akhiratihim biduniyahum, wamepuuzwa na kushughulishwa na dunia yao mpaka wakaghafilika ni na akhira yao. Na kwa hivyo alhadaf, lengo la kwamba kwa iktirabu saa itamfanya mtu aktharu lilmauti dhikra, awe daiman anadhukuru mauti, anakumbuka mauti. Na alipoulizwa an akthari nnasi, an akyas nnasi, Mtume saa salam, nani akyas nnas? Akasema aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu istidada, yule mtu ambaye anakumbuka sana mauti na akajiandaa kwa uzuri kabisa kuliko wengine kwa ajili ya nini? Kukabiliana ma baada almauti. Huyu mtu anaitwa alkayis alfatin. Alkayis ni mtu very clever, alfatin pia yani mtu anapima yale ambayo kama tukuja alkayis alfatin, manake alladhi yatabassaru awaqib alumur, anatazama, je, nikifanya hivi Mwisho wake itakuwa vipi? Nini natija yake? Moto siwezi mimi. Kwa hivyo huyu anaitwa mtu alkayis alfatin, ni mtu ambaye mwenye kupima, ni very clever, mwenye kupima sana. Sasa ikiwa anakumbuka sana ma baada almaut, anataja sana, anaidhukuru mauti, bila shaka atakuwa anaogopa na kurudi kwa Mola wake na kukaa katika mstari, kutoka nje. Tunapoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, kwamba akthiru dhikra hadhim ladhat, kwa hadhim kwa dhal au hadim kwa dal, akthiru hadhim ladhat au akthiru hadim alladhat. Hadhim yani qati, yenye kukata, au hadim yenye kubomoa, kubomoa na kuharibu, na yote maana moja. Kwa hivyo na huwa almaut, almaut huwa hadimu ladhat au hadhimu ladhat, yenye kuvunja vunja matamanio yote, matamu yote ni mauti. Yani almu'min siku zote la yakunu fi ghafla, akasahau kama kuna mauti. Almu'minu la yakunu fi ghafla walmuslimu aidan la yakunu fi ghafla. Na wanasema kuna tofauti hapa baina alghafla wanisyan au sahw. Ghafla ni tarku biikhtiyari alghafil, kuacha jambo kwa uchaguzi wake mwenye amechagua kuacha, huyu fi ghafla. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wanapuuza, yani kupuuza. Lakini nisyan tarku shay bighairi ikhtiyari, mtu anaacha jambo bila kuwa kachagua yeye. Na ilipokuja katazo katika aya anuqu fi lghafla, Mwenyezi Mungu amehadhirisha sana, amemhadhirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote hii katika nini? Kathratu dhikr, dhikri ikiwa nyingi kumdhukuru Mwenyezi Mungu itakufanya wewe kukumbuka, na ndo dawa yenyewe ya na ghafla. Ilipokuja katika aya wala takun minal ghafilin, hajasema katika aya wala takun minan nasin minal ghafilin, sio miongoni mwa waliopigwa na mghafala. Naam. Kwa hivyo kama Ibn al-Qayyim anavyosema rahimahullah, anasema katika majalis dhikr ni majalis almalaika, majalis dhikr ni majalis almalaika, wa majalis al-laghu wal-ghafla majalis ash-shayatin. Basi anasema Ibn al-Qayyim, falyukhayyir al-abdu ajabuhuma ilayhi wa aulahuma bihi, achague mwenyewe atakalo mtu. Fahuwa ma ahlihi fi dunya wal akhirah, akichagua majalisi lahu wal laghu, michezo na upumbazi na upuuzi, na ni majalisi ya shetani, basi fi dunia atakuwa hivyo na katika akhira pia, katika kundi la shetani, katika moto. Kwa hivyo atakuwa na kile anachokichagua fi dunia wal akhirah. Hivi ndivyo anavyosema Imam Ibn Qayyim rahimahullah, kwa sababu alghafla hijabun adhimun ala alqalb, ni hijab, pazia inazuia moyo wako, kwa hivyo haulainiki. Baina alghafil wa baina rabbih, aliyeghafilika akashughulika na dunia, basi ana hijabu yeye na Mola wake, moyo wake haushtuki kabisa, kazama katika maasi. Fi khawdhihim yalabun, anacheza tu. Kwa hivyo jambo hili ukitaka kuepukana nalo, mdhukuru Mwenyezi Mungu bidhikrillah. Taban an-nisyan wasahau, kusahau haingii katika nini? Katika taklif. Sisi tunaposoma mwisho aya ya nini, la, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. An-nisyan wal khata, kusahau au kukosea hazingii. Mwenyezi Mungu hatukuhesabia hesabu yako katika mambo hayo. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Naam. Kwa hivyo ikiwa binadamu atashughulika na dunia Na Mwenyezi Mungu anakataza, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, anamkataza mtume wake, la tuti, usiwatii hawa washirikina wasiotaka kufuata hawa. Aghfalna, la tuti man aghfalna qalbahu, tumeghafilisha moyo wake an dhikrina, hata hayupo kwenye kutudhikiri sisi. Huyu binadamu anakuwa hali hiyo. Ndio kwa maana hata Imamu Junaid anasema taamaltu fi dhunub ahli lislam, nimetizama na kuzingatia kuhusu dhambi za watu Waislamu, falam ara minha dhanban a'dhamu min alghafla anillah, sijaona dhambi kubwa zaidi kuliko mtu kuwa na mghafala juu ya muda wake. Na Mwenyezi Mungu hali anakataza, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Naam. Kwa hivyo hii aya mwanzo inshallah tutasimamia hapa, wahum fi ghaflatin mu'ridun. Tuendelea na aya inayofuatia katika darasa ijayo. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.